Taharuki imewakumba baadhi ya wakazi wa mtaa wa Iyela moja kata ya Iyela jijini Mbeya baada ya nyumba zao kubomolewa na madalali waliotumwa kwa amri ya mahakama ya ardhi. Mbeya Yetu imefika eneo la tukio ambapo baadhi ya wahanga waliobomolewa nyumba zao wamesema hawakupata barua za kutakiwa kubomolewa nyumba zao.
Hizo ni Mwaipungu. Nasikitika kubomolewa nyumba bila notice, mtu mwenye nyumba. Kuna sababu gani? Mahakama gani ambayo imetoa maamuzi kama haya? Majirani hatujapewa notice yote. Hatujapewa barua yote kusema nyumba inabomolewa. Kwa nini sasa? Unaona bwana? Mahakama haijatenda haki. Tunajua tu mzee ametoa rushwa. Hiyo inafanyika hapo ni hela. Kwa vile huyu mzee kwa vile hana hela ndio maana wameonea. Lakini huyu mzee ametoa hela ndio maana anatunyanyasa. Sio sababu hiyo. Mtu hawezi kubomolewa nyumba bila notice.
Uwanja ni mali ya nani?
Mali ya huyu mzee nani anayebomolewa nyumba huyu? Huyu hapa Mbukwa.
Sawa. Mbukwa huyu anayesema sasa
Anayesema ni huyo, tulieni. Tulieni, yeye anajenga kule chini, amejenga kule chini ndio anang'ania ile nyumba ile, unaona lile pagara lile. Ni mzee mmoja ni jirani, ukuta una huu. Lakini anamtesa sana yule mzee. Aya, kwani asiguse kwa wanajeshi? Kwani anang'ania huko?
Ili eneo walimkatalia wanajeshi.
Sasa kwa nini asiende kwa wanajeshi, anang'ania huko? Kwa vile sisi ni wanyonge.
Mimi naitwa Zawadi Kashinde. Au tukio la ubomoaji wa nyumba hili hapa, sisi tumeona watu wamekuja wanaanza kubomoa. Baada ya kuwauliza wakatoa dokumenti zao. Sasa akasema sisi tuna uhalali ambao wa kubomoa hizi nyumba. Kwa ziona hizi dokumenti kwetu tukaona kwamba na uhalali wa kuwepo kuzibomoa hizi nyumba. Ikabidi sasa twende kwa huyo muhusika ambao wenye mgogoro wa kiwanja hiki, twende tukamuone ili tupate ufahamu vizuri. Tukaenda, tulikuwa kama watatu, na yeye huyu mwenye nyumba na mama mmoja anaitwa Mama Given. Tukaenda huko, kufika pale tukamkuta, tulivyojitambulisha kwake yeye, akasema kwamba mimi huko sitaenda, mimi swala hili limeshafika mahakamani na wale wana uhalali wa kuvunja ile eneo.
Kwa majina naitwa Justin Musa Mwangoma, ni mkazi wa mtaa hili eneo ambalo linavunjwa leo hii. Mzee huyu kesi hizi zimeanza kuhukumiana toka muda mrefu, kuanzia mwaka 2016 walikuwa wanahukumiana naye. Na mimi naweza nikasema kwamba mahakama kama mahakama hatujaelewa ni maamuzi gani waliweza kuyafanya, kwa sababu mara ya mwisho tumeenda kuhukumiana naye kwenye kesi walidai ya kwamba faili wanalo TAKUKURU, na walisema muda utakapofika faili likirudi kesi itaendelea. Sasa hatujajua, na alipewa notice za kusema kwamba nitakuwa aje alipe fidia eneo hili, hajafanya hivyo mpaka leo hii. Mwisho wa siku tumekuja kuona nyumba zinakuja kuvunjwa kama unazoweza kuona. Hatuelewi nini kinachoweza kuendelea mpaka sasa hivi. Wamekuja watu hapa kama mnavyoona waliopo kwa ajili ya kuweza kuangalia, wametoa vitu vya watu ndani na wanaendelea kuvunja nyumba. Sasa hatujajua je, hii ni ina uhalali au la, lakini wenyewe wanadai kwamba wametoka mahakama. Sasa kama mahakama wanaweza kuvunja vitu vya watu wakati mkurugenzi alitoa barua ya kwamba nenda kawalipe watu wenye lile eneo na hajafanya hivyo, na wenyewe wanasema kwamba ameshinda. Hatukatai, alishinda sawa kesi, lakini hajalipa fidia kwa hawa watu waliopo kwenye ile eneo.
Mimi naitwa Ipiana Malangalila. Ambacho sisi kinatusikitisha kama wananchi ni kwamba mtu serikali inapofika kwenda kubomoa nyumba ya mtu lazima apate taarifa cha kwanza. Hata kama walienda mahakamani walipata oda ya kuja kubomoa nyumba. Hata matangazo yangepita kuja kubandika kwenye nyumba kwamba mtaa huu utabomolewa. Na mwenye nyumba hana taarifa na yuko hapa, ndio maana naye anashangaa. Ndio maana unaona mshtuko wa watu wengi hao kwa ajili ya kwa sababu gani? Hawajapata lolote, taarifa yoyote na haijabandikwa. Sasa kama ameenda kubandika kwa afisa mtendaji, kwa afisa mtendaji ndio ambako iko nyumba kuja kubomoa. Si nyumba iko huku? Nyumba iko huku nani Ferelimu. Wamebandika tangazo kwa afisa mtendaji. Mtu yoyote anaweza kujua? Hata mwenye nyumba ajui. Ndio maana anashangaa. Ndio kitu hicho nasema, kwa sababu sijui, kwa sababu serikali ipo na bado mambo yanaendelea. Basi tutaisikiliza serikali kitakachoendelea.
Kama balozi sikuwa na taarifa yoyote juu ya nyumba hizi mbili, lakini muda fulani kapigiwa simu kwamba tumevamiwa. Nafika hapa nakuta watu kweli wamevamia, wanabomoa eneo hili. Baada ya kuwauliza watu, wanasema wao wameruhusiwa na mahakama, kulikuwa kuna kesi mahakamani, lakini tumewabembeleza sana kuwaomba kwamba basi watupe hata siku mbili angalau wananchi watoto watu watoe hata vyombo vyao wapate sehemu ya kujihifadhi, lakini wametukatalia. Kwa hiyo sisi kama ubalozi, yani tumesikitika sana, yani hawa ndugu zetu kwanza wamefedheheshwa, wamezalilishwa. Watu wana watoto wadogo, watu wako shuleni wanabomolea vyombo umomo, watu wanalia. Watu hawana huruma kweli hadi na watoto tuliowazaa.
Kiukweli Mungu atusaidie bwana, malipo hapa hapa duniani.
Kwa upande wao, kampuni mbili zilizopewa amri ya kubomoa, huku wakionyesha nyaraka za mahakama, wamesema zoezi hilo limefanyika kihalali.
Mimi naitwa Rutiko Anyomwile Mwamaso. Ninafanya kazi kampuni ya Pamoja Auction Mart and Company Limited ambao ni madalali wa mahakama. Ni kwamba kulikuwa na shauri ambalo lilikuwa mahakamani ambalo lilikuwa kati ya Tito Emi Leonard na watu wengine watatu ambao ilikuwa ni shauri la mwaka 2017. Na baada ya mahakama kusikiliza pande zote mbili, ni kwamba mahakama ilitoa ushindi kwa Tito Emi Leonard ambaye yeye ndiye mshinda tuzo katika shauri hili na ndiye mmiliki katika eneo hili ambalo ni plot namba 802 na plot namba 804 ambayo ziko block S Iyela katika jiji la Mbeya.
Naam, labda hapo kuweza kuwa na mazungumzo yote nje ya mahakama ili kuweza kulimaliza shauri hili baada ya kubomoa nyumba.
Mazungumzo yalikuwepo. Huyu bwana aliwafuata wahusika mara nyingi sana na wameweza kufika mahala wakawa hawawezi kumsikiliza, na kwamba waliambiwa na mahakama kwamba wamlipe fidia mzee ili waendelee kuwepo katika eneo husika, lakini bado wakashupaza shingo za kuto kumlipa fidia. Ndipo mahakama ambayo ni Baraza la Ardhi na Nyumba ikatoa oda kwa kampuni mbili ili kuweza kutekeleza shauri hili.
Kwa jina naitwa Juma Mwasile, natokea kampuni ya Fagio Brokers. Tulipewa kazi hii tuifanye kupitia jina la Tito Emi Raymond pamoja na wale watatu William Musa Mboma na Simon Samuel Mwakisiara na Peter Mboso Mwakagiri. Kwa hiyo ilionekana kwamba Tito ndo mshindi wa tuzo na ndo mwenye eneo husika, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia hili zoezi la uvunjaji ili eneo liweze kubaki mikononi mwa Tito.
Mpaka Mbeya Yetu inaondoka eneo la tukio, hakuna kiongozi wa mtaa aliyefika eneo hilo, huku vyombo vya wahanga hao vikiwa nje na wasijue la kufanya. Kutoka hapa mtaa wa Iyela moja jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.